Ni kawaida kukutana navyo kwenye maisha, lakini majaribu ni kitu ambacho kinataka mlango wa kutokea, sio kitu cha kufikiria fikiria kutoka kwenye hilo jaribu. Hujanielewa? Ngoja nitoe mfano mwingine. Mwanafunzi anapokuwa shuleni, maswali baada ya kufundishwa mada fulani ni kawaida, na majaribio ni kawaida. Walimu wanajua kwamba lazima atoe jaribio, lakini jaribio halikutangazi kwamba umefaulu kwenda darasa lingine, si ndio jamani? Kuna kitu gani kinachokutangaza? Mtihani. Mtihani ndio unaofanya mtu atangazwe kwamba amefaulu kwenda kidato kingine. Changamoto kwenye wokovu hazikutangazi kwamba umeshinda basi unaenda mbinguni, wala hazikufanyi ukubaliwe na Mungu. Hiyo ni kawaida tu, lakini majaribu yanakutoa imani hadi imani nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe atakayestahili ndiye atakayekubaliwa. Sasa Yakobo anasema heri astahilie, heri mtu astahilie majaribu. Unajua, sijui kwa nini Mungu amenipa ujumbe huu, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukapita kwenye jaribu mpaka ukashangaa. Na jaribu haliji leo, kesho liwe limeondoka. Jaribu huwa linakaa wakati mwingine muda mrefu, linaweza likawa la miaka, linaweza likawa la miezi. Jaribu likikukuta linachoma kama moto. Biblia inasema majaribu huchoma kama moto. Unakutana na jaribu, huelewi hata pa kutokea, unachanganyikiwa, na wakati mwingine unafikiri kuna mtu atakuja kukufariji, kuna mtu atakuja kukutia moyo, kuna mtu atakwambia usonge mbele, hatokei. Unabaki peke yako kwenye jaribu lako. Majaribu mengine ni kama msiba. Msiba sio kufiwa tu, hata jaribu nalo ni msiba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jaribu nalo ni nini? Ni msiba. Sio unakumbuka kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na jaribu la kutokwa damu miaka 12, anatoka damu. Kuna wakati mwingine wewe ukijikata damu ikatoka kwa muda wa saa moja wafwa, lakini kuna mtu alitoka damu miaka 10 na ngapi? 12, anaendelea kuishi, anaendelea kuteseka, anaenda kwa waganga, anatibiwa, lakini haponi. Anatafuta msaada kila mahali. Inawezekana alikaa na vikao vya ukoo, jamani nisaidieni mwenzenu nitakufa, lakini msaada haukutokea. Na kwa jamii ile walimtenga, akakaa mbali na ndugu, akakaa mbali na watu, akakaa mbali na jamii kwa sababu ya ile hali aliyokuwa nayo. Maana kipindi kile akikaa kwenye kiti, hicho kiti kinakuwa najisi. Kwa hiyo watu walikuwa hawataki hata kumsogelea wala kumgusa. Alipita kwenye tabu, lakini aliposikia Yesu wa Nazareti anapita, akasema potelea mbali, pamoja na unajisi wangu, pamoja na namna nilivyo, nitamwendea huyo Yesu, nitaenda kwake, halafu sitamwambia niombee, nitagusa vazi la pindo lake na nina imani nitapona. Yule mwanamke akachukua hatua, akatembea, akajifunika nguo ili watu wasimtambue, akatembea kwenye umati, akapenyeza kwa siri, akasukuma watu wengine akisema niacheni nipite. Akapita mpaka kwa Yesu. Alipogundua Yesu yuko hapa, akakamata vazi lake na mara ile ile akapona msiba wake. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipouliza akasema, nani amenigusa? Watu wakatazamana, lakini alipoona hawezi kusitirika akaamua kusema mwenyewe, akasema, Bwana, ni mimi nimekugusa, na sababu ya kukugusa ni kwa sababu nimetokwa damu muda mrefu, sikupata msaada wote na wala sikupata matibabu, nimetumia mali zangu nyingi, nimeenda kwa waganga wa kutosha, madaktari bingwa Nimejaribu lakini nimeshindwa, nikaona nije kwako, na nilipogusa vazi lako nimeshapona. Yesu akasema, mama, umepona msiba wako, maana lilikuwa jaribu zito, lilikuwa jaribu ambalo limefananishwa na msiba. Jamani, pigia Yesu makofi na vigelegele. Nisikilize mpendwa, asubuhi ya leo nazungumza na mtu mmoja ambaye anapita kwenye jaribu zito, anapita haoni mahali pa kutokea. Umepapasa vya kutosha, umetafuta mlango lakini mlango haujaonekana. Umekwenda kwa mchungaji, mchungaji hajakusaidia. Wakati mwingine umeenda kwenye maombi lakini maombi hayajakusaidia. Ninazo habari njema asubuhi ya leo ya kwamba Yesu amenituma kwako wewe unayepita kwenye jaribu ambalo limekuwa kama mlima, limekuwa kama msiba, limekutesa vya kutosha. Yesu leo ameleta mlango wa kutokea, ameleta mlango wa kutokea, ameleta mlango wa kutokea. Ni heri mtu yule astahilie majaribu, maana akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima ambayo Bwana amewaahidia wampendao. Pigia Yesu makofi na vigelegele, pigia Yesu makofi na vigelegele. Unajua, mtu ambaye anastahili lazima awe mvumilivu. Mtu astahilie lazima awe mvumilivu. Jaribu linakuja, anavumilia, amekaa muda mrefu haliondoki, lakini anavumilia. Halafu katika uvumilivu wake anamgoja Bwana, anasema, Bwana, ninajua nitatoka na katika hili nitapita. Umenitendea mangapi na hili nalo nitapita. Unavumilia, haijalishi linachoma kama moto, lakini unavumilia, halafu unasonga mbele. Haijalishi wamekusema, haijalishi wamekuzodoa, haijalishi wamekukataa, haijalishi umekosa kibali kwa wanadamu, lakini unavumilia, unasonga mbele, unasema mimi pamoja na Bwana, hata nikifa kwenye hili jaribu, lakini sitamwacha Bwana. Hao ndio Bwana anasema ndio wanaostahili, na ukisha kukubaliwa utaipokea taji ya uzima. Pigia Yesu makofi na vigelegele, pigia Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine mtu anapoingia kwenye jaribu, ili astahili, lazima uwe mwombaji, lazima uwe mwombaji. Mwingine akiingia kwenye jaribu anakata na maombi, mwingine akiingia kwenye jaribu anaacha na ibada, maana anaona kila akipita hivi anaona kama kanisa linamuona kwamba yeye tu ndo anajaribiwa. Oh, sikiliza nikwambie, lazima uwe mwombaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu apewe sifa.